Hapa sura iliyosomwa hapa ni Surat Ali Imran. Surat Ali Imran imeitwa kwa ajili ya Ali Imran kwa sababu kuna kisa cha Ali Imran kimetajwa tangu mwenyewe mke wa Imran mpaka kina Sayyidatina Maryam, kisha utajwa kina Sayyidina Zakaria na Yahya, na kumeelezwa visa vingi kwa mpangilio mzuri sana. Sura hii sana iliteremka wakati alipokuja wafdi Najran, ujumbe kutoka Najran. Najran ni nchi katika nchi za Kiarabu, ziko mbali, na wao walikuwa ni Wakristo hawa, tena washupavu sana. Wakajifunga kuja kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawapokea kwa heshima kubwa. Hata mahala pao pa kulala wakatengeneza msikitini, karuhusu alale msikitini, na wao ni Wakristo, akaruhusu wafanye ibada zao kule kipembeni pia, pamoja kwa Wakristo wafanye na ibada zao, na wakaendelea kufanya, na Mtume akawatolea mawaidha. Majadiliano mengi yamepatikana, yameelezwa hapa, mpaka wakawa wamekuwa potofu. Mtume akataka kufanya mubahala na wao. Mubahala maanake kila mmoja mlaani mwenzake, ule mbaya amalizike, na hakuna kitu cha hatari kimalizisha watu kama mubahala. Nyuma miaka mitatu mimi nekeje ilitokea, kuna mahali paitwa Mudogashi, kuna shekhe mmoja alipinga maulidi na kwa kufurisha tu maulidi hasa. Akaenda bwana mmoja upande wetu akaambia, bwana, tukijadiliana tutapoteza wakati, tufanye mubahala. Wewe useme hapa yoyote asome maulidi na asimamia maulidi, na hasa huyu hapa Mwenyezi Mungu amtie adabu haraka. Na mimi niseme yote apinga maulidi na sitaka maulidi, hasa huyu Mwenyezi Mungu amtie adabu haraka. Wakafanya baada ya juma, kabla ya juma mubahala, kasala juma, kiwezika juma nusu saa, ule shekhe apingao akaanguka pale pale, akatoa mapovu na akafa pale pale. Haya mambo yalipatikana nyuma miaka mitano sita. Mubahala ni kitu cha hatari sana. Ukifanya mubahala na mtu umesha kumaliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufanya na mubahala na hawa, kulaaniana na kuwapizana, wakakubali wao. Qur'ani ikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ataita yeye mwenyewe na wake zake na watoto wake, nadu abnana wa abnaakum wa nisana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al Allah lilkadhibin. Walipofanya mwaja hala, wale wenyewe wakasikitika, wale wakubwa wa kina Najran, kina Abdul Masihi, kina nani, wakaambia sura za huyu ni sura za Mwenyezi Mungu ampendaye na ni mkweli. Wakaghairi kufanya mubahala, wakaondoka. Na leo wakafanya mubahala wangalikufa wote na wakapatikana taabu. Wakaenda kule wakachukua amani, wakakubali kulipa jizya, kulipa kodi ya Kiislamu, kisha wakaslimu. Najran katika nchi ziko sasa ziko chini ya mamlaka ya Saudia, katika nchi waliovamia moja ni katika Najran. Sura hii kateremka vipande vingi vya kueleza masala hayo, na ikieleza habari za Maryam, Imran na Zakaria, kisha ikaeleza habari nyingine mwanzo huko, kisha mwisho ndio ikaja hukumu nyingine tena nyingi sana, na imeeleza sana habari ya Badri, habari ya Uhudi, habari ya kutoa sadaka na kila mambo.